Ikija kwenye masuala ya mafanikio katika industry ya music, basi hauachi kumzungumzia upcoming artist ambaye ni Zuchu, moja kati ya bidada ambaye ana try vitu vingi sana na anajaribu kuhakikisha kwamba anafanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa katika moja kati ya listi ambayo imetoka ya zile top albums kwa wiki iliyopita, tunazungumzia wiki ya tarehe 27 mpaka wiki ya tarehe 3 Disemba. Unaona, ni moja pia kati ya mtu ambaye anaongoza kwa albamu yake kuongoza katika zile top albums ambazo zimesikilizwa kwenye Boomplay. Hapa tutakuwa tunamzungumzia Zuchu akiwaongozea hilo gurudumu. Ana wengi sana ambao wanamfuatia hapo chini, lakini yeye ndiye moja kati ya bidada ambaye anasukuma hilo gurudumu kwa Afrika Mashariki. Alafu namba 2 atafuata Rayvanny na Flowers yake, lakini namba 3 atafuatia Otile Brown na Justin Love, alafu namba 4 utakutana na Harmonize. Sasa bana, imeonyesha kabisa kwamba kwenye hii weekly top albums ambazo zimetajwa na Boomplay zimemfanya Zuchu pia naye kujiamini na kuendelea kuamini ya kwamba anaweza akafanya vitu vingi sana vya kitofauti in this month kabla mwezi wa 12 haujaisha, ili tuweze kupokea mwezi mwingine na mwaka mwingine pia ambayo itakuwa ni 2021 kwa mwezi wa kwanza. Akaweza kupakia moja pia kati ya picha yake akituonyesha kwamba yuko location na anatuandalia vitu vizuri ilivyo kama kawaida na jinsi ambavyo yeye amejipanga kwa sasa hivi. So tukae mkao wa kula tusubiri. Hicho moja pia kati ya kitu ambacho Zuchu yeye anatuandalia kwa kutuonyesha kabisa katika mitandao mingi ya kijamii kwamba yuko so hot na anataka afanye vitu vingi vya kitofauti, sana sana ikija kwenye masuala ya industry music na ikija pia kwenye masuala mazima ya kuwa mbunifu. Tumeona hiyo ni picha ambayo ameweza kushare na katika akaunti yake ya IG. Ni picha mpya, ni picha ambayo inatuonyesha yuko kwenye another project na jinsi ambavyo ameweza kutupia, basi watu wamezungumza akasema huyu pia ni bidada ambaye amekuja na ubunifu wa kitofauti, kwanza kuanzia appearance, jinsi ambavyo anavaa na tupia, yuko unique, na hii ni moja pia kati ya kitu ambacho kinamfanya mafans wengi sana waendelee kumfuatilia na kutaka kujua updating za bidada Zuchu kila itwapo leo, na watu wengi wakisema kama Diamond Platnumz amempika na kumtengeneza vile ambavyo anataka Zuchu awe, na wengi wakiamini kabisa kwamba anatokelezea unique unique kama ilivyo kwa Diamond Platnumz. Hapa tunaweza tukatoa shout out kwa mwanamitindo, yeye moja pia kati ya mtu ambaye anamdesign Zuchu, lakini pia tunatoa shout out kwa management nzima ya WCB, maana ni moja pia kati ya watu ambao wameona mengi yaliyopo ndani ya bidada huyo ambaye sasa hivi anazidi kufanya vizuri na anazidi kuweka historia tofauti tofauti katika industry ya hapa kibongo bongo, industry ya music kwa Afrika Mashariki, akizidi kuwa moja pia ya upcoming new artist ambaye anazidi kufanya vizuri sana. Ukiingia pia kwenye weekly top artist ya rekodi ambazo zimetolewa na Boomplay kwa wiki iliyopita, basi utamkuta pia Zuchu anashikilia rekodi kama msanii namba 3 ambaye ameweza kusikilizwa sana na kutazamwa sana katika Boomplay. Hapa sasa ndo tunapata ule utofauti kwamba Zuchu ni bidada ambaye ana nyota yake, ni bidada ambaye anazidi kuja vizuri na ndo maana anazidi kupata mabavu na kujiamini na kuendelea kutupa back to back ambazo sisi tunazidi kuziona kila itopo leo, akiendelea kutoa masong, yani hatulii, anazidi kutuaminishia kwamba ana uwezo wa kufanya vingi sana vya kitofauti katika industry ya music. Hivyo ndivyo ambavyo mimi nimeamua nikusogezea moja pia kati ya new project ambayo iko town, ambayo Zuchu ana mpango wa kutu bless now. Either itakuwa ni hivi karibuni baada ya wiki ama wiki mbili, lakini haitokuwa mwanzo wa mwaka, lakini itakuwa ni mwisho wa mwaka ndio atafungia nayo Disemba. Mimi ni Tetina wako Ania, na subscribe channel yetu YouTube, lakini pia utana notification uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.